Kuhakikisha kwamba hiyo barabara inajengwa. Watu wa hapa Kianjai tumeelewana? Tumeelewana? Hawa jamaa wangu wa bodaboda mjipange. Ile manyumba mimi napanga, sikia wewe mtu ya bodaboda, ile manyumba mimi napanga hapa iko nyumba ya shilingi 3,000 kila mwezi, na mimi nitakupatia pesa ya kununua. Wewe mtu ya bodaboda utashindwa 3,000 kila mwezi? Utashindwa? Mtajipanga? Mtajipanga? Na sio hawa wa bodaboda peke yake, hata hawa kina mama wa sokoni. Tumesema mambo ya manyumba mazuri ya kuishi, na tunapanga hiyo.
Tatizo ya ukosefu wa kazi, tupange ajira ya hawa vijana. Vijana, mmenisikia? Watu wa Tigania tumeelewana? Mnasema kazi hiyo iendelee ama isiendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna ule mtu ya kitendawili anasema ati ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee. Mimi nikamuuliza, wewe hautaki hii kazi iendelee, unataka kufanya nini? Ati amepanga maandamano. Kwani vijana wataenda kufanya kazi kwa maandamano? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani jameni? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Watu wa Tigania, mimi nataka niko na pongezi kwenu. Nyinyi ni wakulima wazalendo wa taifa letu la Kenya, mimi nasema pongezi. Mumetusaidia kuzalisha chakula hapa Tigania, hapa Meru ni mahali ambapo wakulima ni watu wa bidii, wanafanya bidii, wanatuzalisha chakula, na ndio sababu serikali yenu mliochagua, mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Gharama ya mbolea imetoka 7,000 sasa ni shilingi 2,500. Na nimemwambia Mithika Linturi huyu, hiyo fertilizer kufikia next week itakuwa imejaa kwa mastore hii Meru yote na Kenya mzima. Ndio wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, watuzalishie chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Imagine ati kuna fikiri watu wengine wanasema ati wakivaa sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itakuja chini. Sio ni uganga, sijui ama ni uchawi. Wacha niwaulize jameni. Mimi nataka niwaulize, kwani hii unga ama chakula inatoka kwa hii maduka ama inatoka shambani? Si lazima watu warudi shambani? Ama ni aje watu wa Tigania? Tunaelewana? Kwa hivyo hawa watu tutawafundisha vile mambo itafanyika. Tumekubaliana? Vile vile hapa nikiwa hii Meru yenu, tumekubaliana ya kwamba mbali na kuzalisha chakula, mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, vile vile lazima tupange mambo ya matibabu. Mimi nilisimama hapa mahali nimesimama leo na niliwaambia tutapanga mambo ya matibabu ili tuwe na matibabu ambayo mwana Mkenya hatauza shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Mimi nimepitisha sheria 4 tayari, hawa wabunge wamenisaidia. Tumepitisha sheria ngapi? Ya kuhakikisha ya kwamba wewe mwananchi wa hapa chini, si kuna watu kati yetu hawana uwezo wa kulipa? Tumesema wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, sheria ya Kenya ya sasa, mimi mwenyewe nimetia kidole, inasema mwananchi mwenye hawezi kulipa alipiwe NHIF na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa sasa na mapato yenu iko chini, tutapunguza kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi, kwa sababu ndio wananchi wengi waweze kumudu vile ya kulipa. Jambo la tatu, tumekubaliana kwa hiyo sheria mpya ya kwamba tutakuwa na hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund, ambayo wale wanaugua mgonjwa wa mambo ya kansa ama diabetes ama hypertension, ile magonjwa yako na kiburi mingi hayawezi kupona haraka. Unaenda hospitali mpaka bili inakuwa milioni 1, milioni 2, milioni 3. Sasa tuko na hazina maalum ambayo itakuwa inagharamiwa na serikali ya Kenya. Hakuna mwananchi tena atauza mali yake ili alipe bili ya hospitali. Bili zote zinalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wacha niwaambie maajabu. Sasa hata hawa community health promoters, mnaona hawa community health promoters hawa hapa Meru County tuko na community health promoters wamepangwa na huyu gavana wenu, gavana Kawira huyu.
Tumepanga community health promoters 3,000.